Tu tunapita mahali hapa, haya majengo nayoyaona ni safari tu, majengo yanaisha, ni kama mapambo.
Amen.
Utambue kwamba wewe mwanadamu ni kama ua.
Yes.
Ah, mnielewe, hamnielewi.
Amen.
Mwanadamu ni kama mti, wakati wa kiangazi unanyauka, wakati wa mvua unaonyesha maua yake.
Yes.
Sasa mwanadamu ukishalala na umelala, unaenda kulala ukiwa umetengeneza wapi?
Yes. Ndio.
Unaenda kulala wapi? Unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Asifiwe sana.
Mm.
Ni mwanaume uko mahali hapa, unanunua dawa za Wamasai kuongezea maumbile yako ili yapanyuke, lakini nataka nikwambie kwamba unajidanganya.
Ndio. Yes.
Ukisikia nyakati za mwisho ndo hizi, jiulize, baba yako Alecha angefanya vile angekupata wewe, na kama angekupata ungetoka ukiwa kirema.
Yes.
Nyakati za mwisho ndo sasa. Njoo kwa Yesu akutengeneze.
Amen.
Njoo kwa Yesu akufinyange upya.
Amen.
Haijalishi wewe ni kahaba unanisikia, na bahati nzuri spika zangu zinapita hadi kwenye madirisha yenu na mnanisikia huko mliko.
Yes. Eh.
Haijalishi huko unatumika kwa muda huu, haijalishi ni mchawi ulikuwa na mpango wa usiku kuruka. Ninataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba Mungu anahitaji akufinyange upya.
Yes. Amen.
Mungu anahitaji akufinyange upya.
Upya. Yes.
Nani ambaye sio kwenda kwa mchonga jeneza asimwambie karibu tena?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchonga jeneza namna alivyomkarimu ndivyo na mganga alivyomkarimu. Lazima kwambie karibu tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefuata uponyaji, lakini unashangaa nakwambia karibu tena.
Ndio.
Hii anahitaji nikwambie kwa Yesu, ukishampa moyo wako, kitu cha kwanza anakuondolea dhambi, anakuondolea uchi ulionao.
Yes. Zote. Yes.
Unajiona umevaa, lakini mbele za watu ni kinyago.
Ndio.
Unajiona umevaa, lakini mbele za watu huvai.
Yes.
Unajiona umevaa, lakini mbele za watu uko uchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nguvu ya giza.
Yes.
Uko mahali hapa bila mitishamba wewe hujaishi. Unaenda bafuni kuoga lazima utumie mitishamba. Unapoamka asubuhi lazima unenee maneno utumie mitishamba. Inahitaji nikwambie ya kwamba yako maisha mbaya ya kutesi. Yako maisha ukiamka asubuhi ukasema, Mungu, ninahitaji nuru yako, ninahitaji nitembee katika maisha yako.
Yes. Come on.
Nasema ya kwamba hautateseka tena.
Yes.
Bila kumtafuta Yesu, bila kumkaribisha Yesu, bila kumwita Yesu, ukifia dhambini, ujue ni kaburi ambalo litakuwa linawaka moto.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usikubali kufia dhambini, mwana wa Mungu.
Amen.
Usikubali kufia dhambini, mwana wa Mungu. Sauti ndo hiyo unaisikia, wakati ndo huo.
Ndio.
Mungu anasema kama umeniamini mimi, basi waaminini na wale nitakaowatuma. Unaona uko mahali hapa, lakini bado una chembechembe za uzinzi. Ile ukienda kuzini, ukitoka unaanza kujutia.
Yes.
Ile unaenda kuzini unamsomesha mtoto. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unazini unamsomesha mtoto. Mwanaume unaomba pesa unaenda kujenga. Mwanaume unaongwa pesa unaenda kujenga nyumba. Mwanaume unaongwa pesa unaenda kununua gari. Mwanaume unaongwa pesa unaenda kulisha familia. Ndio maana magonjwa hayawezi kukata kwako.
Yes.
Mwanamke ambao sasa hivi wanawaita mishangazi. Haleluya, haleluya. Mwanaume unamilikiwa na mshangazi ndani ya nyumba.
Amen. Sema.
Umeoa lakini wewe unakubali kuolewa. Mwanaume uko mahali hapa umeoa na unakubali kuolewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unarudi ndani ya nyumba yako hauoni amani. Ule mshangazi utakuhitaji masaa yoyote yale.
Yes.
Utashindwa kupata amani ndani ya nyumba yako, utashindwa kupata uhuru juu ya maisha yako.
Yes.
Kwa sababu kuna mwanamke anaendesha maisha yako.
Yes.
Unakuwa tena sio kichwa, nasema unakuwa tena sio baba wa familia.
Yes.
Bali ule mshangazi unakuwa umekoa wewe, umemwona mkeo, umeona watoto wako, umeona mali zako.
Yes.
Sasa nasema yuko mwanaume Yesu, ukimkaribia naye atakukaribia.
Yesu Kristo. Yes. Amen.
Ukifungua moyo wako naye.
Yes.
Atatengeneza maisha yako.
Amen.
Ninaamini wako mahali hapa, wako wengi, na nikilinganisha na uchumi wa sasa, wanaume wengi imekubali kutumika. Muda mwingine mshangazi kwa kuwa na kuwezesha, unaweza ukaamua kukutumia wewe, wewe usiitumie. Nakwambia acha hiyo tabia.
Yes.
Sio kwa Mungu ni mwenye rehema.
Yes.
Mungu anahitaji akusamehe.
Ndio.
Mungu anahitaji akutengeneze.
Ndio.
Usiponielewa wewe, ninaamini mtu wa Mwanza atanielewa kupitia mtandao. Ninaamini mtu wa Dodoma atanielewa ambaye yuko Dodoma mjini. Ninaamini mtu ambaye atanielewa usikotaka kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikihubiri kwa namna hii, nikiwaambia watu habari ya uzima.
Yes.
Watu